Kupitia E-News ya EastAfricaTV leo tuko na superstar wa filamu na maigizo Tanzania,
Yes, Johari Chagula. Oh, Johari unajua alikuwa role model wa wasanii wengi sana nchini Tanzania, in case if you don't know, man.
wasanii wa kike na wa kiume pia eh?
Yeah, wengi sana. Yeah, sure.
Yeah, so we gotta give a shout out of course kwa Johari na mchango wake kwenye filamu.
Yeah.
Leo kwenye CHECHE tuko na kauli yake ambayo alisema kwamba hawezi kuwa na mahusiano na mtu yote maarufu au mwigizaji, lakini pia hataki kuwa na mtoto au kuzaa na mtu maarufu au mwigizaji.
Oh.
Tumeingia na hiyo kauli yake of course mitandaoni, mtaani, ukizingatia kwamba Johari amekuwa missing in action kwenye filamu kwa muda mrefu.
Muda mrefu sana, yes.
Yes, lakini bado anapendwa, unajua, ni wale wakongwe.
Yeah.
Watu wamezungumzaje juu ya kauli yake leo kwenye CHECHE?
Hayo ni machaguo yako. Kwa hiyo siwezi nikamtaint sana kuhusu hilo. Kwa hiyo ni machaguo tu ya mtu. Mtu unaweza ukaolewa na msanii au usiolewe na msanii. Kwa hiyo ni machaguo tu, ni hisia hizo. Labda zewe, labda nawajua wasanii kwamba labda sio watunzaji wa mapenzi, labda vitu kama hivyo hapo.
Yeye atakuwa ameumizwa kimapenzi na msanii mwenzie, ndio maana hajisikii tena kutembea na msanii kutokana ana maumivu ya kidonda chake labda hakijapona, ndio maana anajihisi hivyo. Lakini kwa upande wake ni sawa tu.
Siwezi kumuingilia wala siwezi kumwambia afanye kitu fulani. Maamuzi yake yametoka moyoni mwake, hapendi kufanya hivyo, amefikiria sana, umeona. Kwa hiyo siwezi jua yamemaanisha nini. Lakini sawa, huwezi kumwingilia mtu katika maamuzi yake kwa sababu yeye ndo anaamua kitu chake cha kufanya. Umeona? Yeye ni msanii, sawa, ni kioo cha jamii. Ameamua kufanya kitu kama hicho kwa sababu anajua kuna matokeo gani yanaweza kutokea mbele yake au ameona kitu gani ambacho kimetokea. Umeona? Ndio maana ameona iwe hivyo kwa upande wake. Unafikiri kwa nini Johari hataki kuolewa na msanii mwenzake au hataki kuzaa na msanii mwenzake? Hakuna kitu ameona, na kama hajaona basi amesikia. Ndio maana ameamua kufanya kitu kama hicho.